Kuchaguliwa ama kufanya kazi ambayo tumetumwa na taifa ku represent kwenye matamasha makubwa kama Expo Dubai sio kitu kidogo. Na naweza tu kusema kwamba tumefanya kazi ambayo tumetumwa na Tanzania yani imeshine kwa sababu kazi kwa kweli shamra shamra hazikuwa ndogo. Yeah, so experience nzima ilikuwa ni hivyo na yeah, naweza nikasema generally inawezekana kabisa na nafasi ipo kwa sababu unajua wakati tumefika pale sisi kuna makundi matatu: Singeli, Bongo Flava pamoja na ngoma za asili. Kwa hiyo ni makundi matatu ambayo yanawakilisha aina ya muziki ambayo inafanyika Tanzania. Na kama yani tuliona kabisa kwamba watu wa mataifa tofauti tofauti, kwa sababu Dubai Expo inakuwa attended na watu wa mataifa makubwa tofauti tofauti dunia nzima. Kwa hiyo waliweza kuenjoy, unaona kabisa hata kama wengine hawaelewi Kiswahili, lakini unakuta wana enjoy, wana pick up the vibe na nini. Kwa hiyo nafasi ipo na tuna nafasi yetu wa Tanzania na wasanii wa Tanzania na sanaa yetu. Nafasi ipo kabisa 100%.
Ukiachia Tanzania hapo kwenye stage kubwa, watu tofauti na kacha yako umeshazoea kutuambia jamani mikono juu, kule kidogo ni tofauti eh?
Yeah. Mimi sisemagi mikono juu. Mimi nikipewa stage nafanya show.
Okay,
Yaani kazi kazi. Na I make sure kwamba na engage na watu. Of course kule si, Kiswahili sana hawawezi wakaelewa. Mikono juu, mikono juu hawawezi kuelewa. So you have to meet them at the middle. Lazima uelezee, uongee nao lugha ambayo ipo katikati, Kiingereza wanaelewa, and then unawatafsiria kwa Kiswahili. Kwa hiyo at the same time unatangaza lugha yetu sisi kama Tanzania pamoja na utamaduni wetu, kwa sababu tumeitumia nafasi kuweza kutangaza hata mambo yetu ambayo yanapatikana katika taifa letu, vivutio vyetu, na tunaona kabisa mwitikio ni mkubwa. So sio mikono juu nini, yani tumepiga show show, yani vibe nzima Dubai nzima imeitika. Yeah.
Tuna nafasi ya kwanza kwenda kuanza show zetu maeneo kama hayo.
Absolutely 120%, 150% naweza nikasema, kwa sababu yani kama nilivyokueleza awali ni kwamba hata kama watu hawaelewi lugha, lakini ile vibe wanaielewa na wana enjoy. Yani you can tell kabisa wakati unafanya show wana engage na wewe asilimia zote.
Unawaambia nini wasanii wa Bongo?
Nawaambia tukaze kwa sababu nafasi jamani, opportunities Dubai ni sehemu ambayo ina opportunities nyingi sana, sasa kwa sanaa yetu ya Tanzania. Opportunities ziko nje nje na watu wana uhaba wa vitu ambavyo tunavyo sisi wa Tanzania. Wanahitaji vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tukaze tu, opportunities zipo na naamini kwamba Tanzania tunaenda kuisimamisha zaidi ya hapa ilipofikia.
Nashukuru sana sana.
Asante.